Tuzo ya amani ya Nobel mwaka 2019 imemwendea Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed, ambaye mwaka jana aliwezesha kuwepo amani kati ya nchi yake na Eritrea. Amepewa tuzo hiyo kwa jitihada zake za kusaidia uwepo wa amani na ushirikiano wa kimataifa. Mpango wake wa amani na Eritrea ulimaliza mgogoro wa kijeshi wa miaka 20 kufuatia kuwepo vita vya mpaka mwaka 1998 hadi mwaka 2000. Anakuwa mshindi wa 100 wa tuzo hizo zinazotolewa Oslo, Norway, na ataipokea tuzo hiyo mwezi Disemba. Ahmed ameshukuru kwa ushindi huo na kudai kuwa ni kwa ajili ya Afrika. Majina 301 yalikuwa yamechaguliwa kuwania tuzo hiyo, ambapo watu ni 223 na taasisi zikiwa 78. Pamoja na mshindi kupewa medali ya dhahabu na diploma, kuna kiasi cha fedha pia hukabidhiwa na kamati ya Nobel. Hadi mwaka 2017 mshindi alikuwa akipewa dola milioni 1,110,000 ambazo ni takriban shilingi bilioni 2.5 za Tanzania. Tupia komenti yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.